Now God has given us another opportunity kurudi hapa katika makala haya ya uhalisia sehemu ya pili, tukiwa naye Vennie Katoti kutoka kaunti ya Machakos ambaye katika wiki jana ametueleza mambo aliyoyapitia tangu wakati ambapo yeye ni mtoto mdogo. Kajipata anaota ndoto za kimapepo na anaota mpaka ndoto analala na watu wa familia. Mara ameota analala na mtoto wake, mara ameota analala na mama. Can you imagine? That can be very tormenting. Mara anaota analala na baba, mara yani vituko vya kila aina. Amejipata amefungwa na minyororo ambayo haielezeki. Amejaribu kutafuta msaada, yani mpaka amekwenda akakwenda mpaka kwa mganga, huko hasara akapata. Sasa tunaingia katika sehemu ya pili hii. Ndivyo Vennie Katoti atuambie aliweza kukombolewa kwa njia gani, ndivyo ujue ya kwamba there is hope. Wakati ambapo unafika na mahali and you realize, oh God, I need help. Na Yesu akikuweka huru, uko huru kabisa. Kamiti is my name. Sasa tuko katika sehemu hii ya pili. Wow. Now you went back.
So when I went back, I masturbated, and it was the longest masturbation.
Yeah.
So now nakumbuka the things nimetumia to do the masturbation. The Satan can honestly misuse you. After nimeomba those 14 days, sijui ilikuwa ni 11 ama ni 14 days, it was fasting. Niliporudi nyumbani kwa nyumba yangu sasa, I felt kwa hii nyumba there's a snake.
Yep.
Na kuna pali nilisahau. Wakati nilipojifungua mtoto wangu, nikakuwa natamania kuona nyoka. Na I feel nataka tu kuona nyoka. Na hizi nyoka nikiziona nakimbia, and ilikuwa same color. So naziona kwa physical ninapotembea.
Na ulikuwa unaziona kwa ndoto, kwa mawazo, au unakutana kuna na unakutana nayo.
Nitaamka asubuhi natamani nione nyoka. Yani there's something nakutana nayo. So one day I told my brother, imagine kila siku nakuja nyumbani, man ndiona nzoka, yani si nimeona nyoka. Kwani Vennie kwa hii boma peke yako? Wewe unaonanga manyoka. Nikajua by the way it is not normal. Nikaacha kuambia. Na hiyo nyoka ilimenizuia kila kona. Nikipitia nje nakuta sitapitia hapo tena. Nikipitia hapa ndaikuta sita, yani inani frustrate. I was tormented. So kuna kitu nilikuwa nakula ya kuponya kabobo, yani ile ulcers. Mama mimi anambia, "Vennie, use this thing itakusaidia kutuliza." So one day nikaipata iko na caterpillar and I do hate that thing. So nikasema kama hii kitu nakuanga na hii vitu sitaikula tena. Kamiti, the same same night I had sex with a snake. So kuamka, yes, sasa me I didn't know I was fed in a dream.
Jesus Christ, like in a dream
Nilikuwa nimelala na mama yangu. Nikaamka kwa bedroom yake, nikamwambia, "Mom, imagine what nime have sex na nyoka." Nilo naamka nashtuka. Na mbona ume have sex na nyoka? Na the same same color enye nimeionanga.
yenye umeona physically.
Hiyo color ndio nimekuja. Ni one day tu nilionanga ya green.
Are you for real?
Hizo zingine ni the same color. So this night after nimeacha kula hiyo kitu ndio nikaota na nime have sex na nyoka. Kwani mami, what is happening? Tutafanya aje? So niliporudi kwa nyumba, I feel in my spirit kwa hii nyumba kuna nyoka. There's a snake. Nikatafuta, there's nothing. Sasa nilipo ingia nikakaa kwa kitanda hivi nikajiekelea hivi. The next thing it was to masturbate. Hata ikuwa kwa akili, I don't know how it came. Nika masturbate, nika masturbate. The things I've used to masturbate, the devil really used me vile anataka. So kesho yake nikasema, "Vennie, now you are going to do Esther fasting. That is 3 days, no water, no nothing." Nikafanya ya kwanza, siku ya kwanza it was so nice. Nimejifungia kwa nyumba. Na hiyo wakati wote hiyo nyumba imeshingi kufungwa. Nimeshaifunga hata nyumba for one month. So kesho yake there's someone who called me, a friend. Alikuwa ananitongoza. Ambia, "Vennie, can I take you lunch?" Nikamwambia ni sawa. Na hii muda yote I will meet with good men, they'll tell me, "Vennie, aki mwenye atakuoa wewe atakuwa ameangukia." And I'm like, why not you? Mbona sio wewe? Kumbe there is something they fear. They can never be convinced hauna mtu. So huyu jamaa akanipeleka lunch huko tu nyumbani Rongai, tukaingia kwa hiyo hoteli nikaorder food na all of nimesahau kama nilikuwa nimefunga. All of a sudden nikasikia usingizi, siwezi mwekelea niseme aliniwekea kitu kwa food, hapana. But I felt, "Vennie, you need to sleep."
Kwa hoteli tu.
Kwa hotel. And you know, imagine from that hotel to my house, I think it's 5 minutes drive. Nikamwambia, "You know what, nichukulie nyumba nilale." Alipochukua nyumba haraka haraka, is a man and he has been looking for me. Kuingia kwa hiyo nyumba, mimi I could not offer sex because sijawahi kuwa na hiyo. The only thing this guy was to do it is to masturbate.
He masturbated. So niliporudi kwa nyumba, kwa gate akaniambia, "Vennie, mwenye atakuja kukuoa wewe atakuwa amepata bibi." And I'm like, "Mbona sio wewe?" Na tukaachana. Kuingia kwa nyumba nao nikapata revelation. Oh, now Vennie, it means that you have been now umekuwa ukipatia wanaume spirit of masturbation, because I have watched men masturbate, I cannot help.
Jesus.
See, I cannot over sex. So the only thing they can do, it is just to masturbate. Nikaanza kuconnect. Oh, by the way, there's a possibility hii pepo iko ndani yangu inaingia kwa watu. Kumaanisha this is not a good spirit. It is a demon. Okay, Vennie, why can't you pray and see what will happen? So the following, hujamenisha nyumbani jioni. So the following day, Kamiti nilijifanyia toba. Nikasema now Vennie, you have not been born again. Hii si wokovu. Yes, you have not have sex, lakini umemasturbate, umefanya mtu mwingine masturbate. Yani zile vitu nafanya, alafu I used to Yes, and I used to be a liar.
So shetani anakutumia wewe kama command center. Yeah.
Nilikuwa ninadanganya kila kitu, maisha yangu ilikuwa ya uongo. You see, once you are a masturbator, you are a liar. Inakuja na backups. Wewe ni muongo, inakuja na failure, bad luck. Mimi I didn't know. So nikasema, Vennie, hizi vitu zote umekuwa ukifanya hapa hakuna wokovu. So you need to get born again. Nikasema there's no pastor, juu nimeenda kwa mapasta. Nimefanyiwa toba, nimerudi nimefanya the same thing. So Vennie, jifanyie toba. Nikasema, Vennie, kutoka leo nimeokoka. Nikajifanyia toba, nikajifanyia toba na nikaanza kuomba. So the first thing I did, mimi hapa nasemanga it was not Vennie, it was God himself. I started with repentance. Nikachukua kitabu, until today I have that book. Nikaandika zile vitu zote nimeshawahi fanya. Zote, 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 zote. Nikaziandika 1, 2, 3, 4, 5, and then I was repenting with a lot of tears. Na nikakuwa naambia Mungu, I am deeply sorry. Me, I didn't know hizi vitu nishaifanya ndizo zinazaa hizi vitu. You see, sin is so bad. It can frustrate you. Na tunapenda kusema, mimi niliishi nikisema nimerogwa. Si haikuwa urogi. Hata kama nilirogwa, ile uchawi iliniingia ni kwa maana kuna mlango nilifungua wa dhambi.
Ulikuwa wazi. Yes.
Number 2, mamangu ameshaifungua mlango wa kuleta waganga nyumbani. Because every mchawi anakuja katika maisha yako anakuinulia kipepo cha kukutesa. There's no help. Nikaangalia maisha nimeishi, yes Vennie, ni wewe tu mwenyewe ulifungua mlango. Na nikaambia God, I know I am a big sinner. Your mercies endures forever. Have mercy on me. Na nikamlilia Mungu sana. The following day, I remember now I was breaking the soul ties. Nikaambia Mungu, I know I have been having sex with that demon because what is this? Nina having sex na nini?
So umeanza kupata revelations.
Yani God opened my mind.
Yes.
Yani in a big way yenye siwezangi kuexplain. So nikapigia mamangu nyumbani, nikamwambia, "Mom, this is happened, blah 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 blah." Akaniambia, "Vennie, it is true." So kumbe wakati nilipozaliwa kuna vitu mingi zilifanyikanga, mimi I won't share. Zilifanyikanga vitu mingi sana.
Home.
Yes, nyumbani. So hizo vitu ndizo zilifungua mlango nikapata ile kipepo. Ndipo maana nilisema nikiwa mtoto mdogo nilikuwa na encounter rejection. Ni kwa maana hiki kipepo kilinichukua kama mke wake. Nilipokuwa nasema ninaota kama nimepelekwa kwenye maji, you see these mapepo zinaishi in the marine spirits. Wameshani, yani katika maisha yangu mimi ni mke wa mtu.
Wamekuown.
Yes, na you see a spirit husband, you'll never deny sex. Ndio maana when it comes to masturbation, you can never help yourself. Because you can never deny that stupid demon sex. Na ndio maana itakutembelea usiku. Yani chakula chake ni usherati. So you have to feed it whether like it or not. You have to feed it. It denied me a husband, but kama me I will use you the way I want. And it gave me poverty and shame. Hakuna kitu mimi sijapitia, I know pain.
Every frustration that you can ever come.
Anything, anything, anything. Na that's why mimi naambia watu ambao wanakuja katika maisha yangu niwasaidie, I have no room to judge because I have been there.
Yeah.
So nikakuwa ninaomba Mungu, nikaanza kurepent, nikarepent, nikarepent. And you see kuna vitu mingi you need to be delivered from. So nilikuwa naomba Mungu and deliver from this evil spirit ambayo ni spirit husband. So the more I pray, imagine it is manifesting. Inakuja saa I can see it, si kwa ndoto. Spiritual things are so real. Ina manifest and I was like, you know what, now come meet my Jesus. Kuja sasa kutana na Yesu wangu because I don't belong to you. What have you offered so far? There's nothing.
What?
Now face with my Jesus. Ongea na Yesu, mwambie nataka ni katika maisha yangu. It was a real battle. I prayed, I prayed, I prayed. Na so one night I dreamt. Nikaota nimeziua. Kumbe Nimekuwa na mapepo mpaka za kike because ningeota nime have sex na mwanamke. You know why?
Yeah.
Because kuna mlango nilifungua wa lesbianism without my knowledge pale.
Yes, in school.
So unapata any demon that inaingia katika maisha ya mwanadamu ni wewe tu unafungua mlango. Si ni maandiko inasema in the book of Numbers, hakuna uchawi, hakuna uganga katika nyumba ya Wanaisraeli. Mbona tunarogeka?
So ukiupata
Uchawi kama utakukuta ni wewe tu uliyefungua mlango wa uovu.
kuna mlango mahali wa uovu.
You see, when you sin, you open any kind of doors for demons to attack your life. Unapotenda dhambi na unapozaliwa katika dhambi. You see, nimezaliwa katika familia ya watu ambao hawakujua Mungu.
Yes.
Ijapokuwa waliokoka, hawakutubu ile dhambi. Unaona, ijapokuwa waliokoka, ile mchanga ililetwa na waganga pale nyumbani hawakuiondoa, bado ile miungu inanena.
Aha. Misingi.
You see now when I was masturbating ningetumia anything bora ni feel satisfied. So hizi vitu now they are my husbands. Just tell me Kamiti, niko na mabwana wangapi in the spiritual realm? Because today nitatumia hii, kesho nitumie kitu ingine, bora Vennie kuwa satisfied. Kwa hiyo nyumba niliishi kutupa vitu. Nimetupa vitu. I didn't know.
But in the spirit realm,
I was connected to evil spirits. And you see hizi vitu zote, when you have sex with a thing, you turn it to be your husband. So hebu nikiimagine nimekuwa na mapepo mabwana wangapi in the spiritual realm? Si ni wengi sana. Na ukiwa na mabwana wote kama hivyo hapa in the physical life, who will marry a prostitute?
you're messed up. Like
Yes, in the spiritual realm I'm a hoe. So hapa physical, who will marry this lady? There's no one. Na ndo complain mimi sipatangi mabwana, sina bahati. It is not hauna bahati. In the spiritual realm you are married. Na as a woman you can never be married by 10 men. Nimeolewa in the spiritual realm, how can I get a physical marriage? It is impossible.
it can never. So in the physical, you'll do crazy stuff.
In the spiritual realm,
Manifestation ya what is happening.
hata si spiritual, physical I'm masturbating. Nina masturbate on a serious note. So it will give you a lot of excuses and a lot of reasons why you should masturbate. Akutume hapo ile akuchukue. You know, the Bible says in the book of John, when you sin, you become a slave of that sin. So because I used to masturbate, nikakuwa mtumwa wa ile masturbation. Nikakuwa sasa mimi ni ngombo yake, yani mimi ni mtumishi wa masturbation. You'll do what I want anytime, any day. So that's why nilikuwa kwa gari, I'm like, ndafika kwa nyumba saa ngapi ni masturbate? Mimi ni mtumwa. There is a boss ambaye ni masturbation. Amenipatia backups za uongo, amenipatia umaskini, amenipatia yani it turns anything, anything yenye ni chafu, anything.
And all the lame excuses in this world.
So nikaanza sema na Vennie, one day I woke up and I said, "Vennie, I want to see what will happen if you keep on praying." So one day nikaota nimeomba, nimeomba, I truly prayed with a lot of repentance. Nikasamea watu, I had a inner wound. Nikasamea watu wameshanikosea, watu wamenitumia vibaya, and I forgave them.
Yeah.
So one night I dreamt nimeua wanaume wawili na wanawake wawili. So nilikuwa natafuta ndawazika wapi. So nilipoamka nikajua, I know I have killed your spirit husband. And that's how my life got from the spirit husband now.
What?
But you see this masturbation, niko na ile haji. Ile haji iko. Na feel Venice, you do it ya mwisho. Unajua every masturbator will say fanya ya mwisho utaifanya tena. Venice fanya ya mwisho. And I struggled, nikaambia God, I don't want to be Vennie again. I want God save me from myself. Ni Mungu, yani Mungu nikomboe. Yani I don't want to be me.
Because you have an enemy within.
Yes. And then the next thing I did, it was to change my lifestyle. I used to do trousers. Si zile tu normal, unajua raggeds. Zile ukiniangalia paja iko nje yote, yani ile maisha ya ndio hiyo sasa ninavaa hivyo.
Aha. Zimejaa ndo hiyo yo yo. Yeah.
Yani zile life, yani maisha ambayo ukiangalia hakuna utakatifu. There is no purity. Nikaamua, Vennie, from today you can do a trouser, lakini si hizi takataka unavaa. Unaona, because manguo ambazo tunavaa zingine they open a door for Satan. Unaona, zina attract demons. Ni kama we ni wetu. Unaona, ni kama sisi Kamiti, wakati now I'm born again and I'm serving Lord and I'm forgiven, I can connect with someone who is born again. Unaona, but when I'm not born again, I will connect with people who are not born again.
Yes. Sure.
So wakati unavaa, unaongea, maongeo yangu hayakuwa ya kiungu. I can say anything at any time. So nikaambia Mungu, nifunze kunyamaza. Mungu nifunze, I just want you to be in me. Yani sitaki kukua Vennie tena. And then I surrendered my life to Jesus. Nikaambia Yesu, nimekuja kwa msalaba, have mercy on me. You died for me. Imagine Kamiti, my life changed, and now look at my life. Look at my life.
Okay.
God akakuja ile vitu aliniambia, Vennie, I'm going to mention your name to the nations.
Kamiti, God has mentioned my name to the world. Yesterday I came here and I was like, nimekuwa booked. Na si watu wa Kenya, niko UK, niko Japan, niko Nigeria.
Are you serious?
I cannot lie. Most of my friends, as we speak now, marafiki wangu ambao we can speak every day, they are not in Kenya, they have never seen me.
To go and preach the word? Ah.
Na someone called me, "Vennie, kindly, I want you to be my friend." Saizi niko kwa group mbili, moja iko UK, watu siwajui, they want me to minister to them. Kuna ingine iko Nigeria, nimewekwa kwa hiyo group and I'm like, God, kumbe nilikuwa nimejikosea hivi. The Bible says the devil comes to steal, to kill and to destroy.
And destroy.
So that is what he was doing into my life. Akaniibia wakati wangu, akaniibia virtues as a woman, akanifanya, when the devil comes, everything.
Oh, yes. Your happiness, your joy.
I was telling my sister today, I can stay without money, but I have peace.
Hallelujah.
I can, like, I'm just peace. I know God has really blessed me. And you know, Kamiti, for you to know you are blessed, you must be blessed spiritually. The real blessing iko pale in the spiritual realm.
Baraka zinaanza kule. Hii ni manifestation tu.
Yes, number one, the Bible says in the book of Psalms 32, na amebarikiwa yule, yeyote, I don't know how to put it, imesema, and blessed is the man who his iniquities are forgiven. Yani, amesamehewa yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. So because my sins are forgiven, am I not blessed?
Amebarikiwa yule. You are.
Yes. Automatically I am blessed. Unaona? Na Mungu akaniondoa kile kipepo ambacho kilinitesa. Nilikuwa mtumwa wa shetani, sasa nikakuwa mtumwa wa Yesu. And I'm serving God. I'm serving God.
Minyororo ambayo hata ungejaribu kutumia ujanja gani haingeondoka.
Ikakatika. Yani hakuna kitu mimi sikufanya. Si nimekwambia nimeenda mpaka kwa mganga. There is nothing.
Yeah.
Hakuna kanisa mimi sijaenda, Kamiti za hapa Nairobi. Kuna pengine nishaienda nikafukuzwa. Nikaambiwa, "Do you have sacrifice?" Hapana. Hakuna hata kitu umekuja nayo, hapana. Ukipata utakuja. Na nikaenda. Mpaka that man I know, mpaka leo namjua, namuonanga tu akipreach. Naambia, "You just go." Hakuna kitu sijafanya, there's nothing. Lakini the moment I met with Jesus, the Bible says in the book of John 6:37, Yesu amesema, and there's no one by all means atakuja kwangu nimfungie nje. Ningeenda kwa mtu anifungie nje, but when I went to Jesus, he received me with love and did not condemn me.
Oh yes.
He did not judge me.
Oh yes.
Akaambia, mtoto wangu umekuja, I am ready. The Bible says, when you come back to me and I shall come back to you. So nikamrudia Yesu na kwanza nikaadmit I am a sinner, not just a sinner but a big sinner. God have mercy on me and now look at my life.
Oh yeah. Oh my God.
God has really blessed me.
Your life turned around the day you met Christ.
Yes. Can I shock you?
Yes, please.
Imefika sasa, because of the blessings of God, people will never understand, because when Kamiti you are blessed, you too, you cannot even explain how you are blessed. You understand? So ikafika wakati sasa, because of the blessings of God, now Mungu amenifanya kuwa nani. Now when you go back at home, nyumbani kwetu Shago, they say nimejoin Illuminati because they cannot understand, but I have paid the price.
What?
Kuna pale nimetoka. How haje? Because nilikuwa mtu ambaye nilijulikana, I am nothing. But now God has made me someone, not only in my village, but in our community.
A true identity in Christ Jesus.
Yes. Yani ukikuja nyumbani kwetu, they can tell you, ah, kwani Vennie no yule. Lakini saizi they see someone. Wazee, they'll come to me. God can really transform your life.
I'm telling you.
God can, when you just make a decision. The Bible says in the book of Isaiah chapter 1 verses 18, 19, if you are willing, if you are willing, you shall eat. If you are obedient and willing, you shall eat the good of the land. Now, because I was willing and I'm obedient to Christ, I'm eating the good of the land. And I will never allow anyone to judge me because I know where I'm coming from.
Yeah.
God has really blessed me. Like, ushaona, anasema, I will restore everything that you have lost.
Yeah.
Mi napenda kusema hivi, when you turn back to Jesus, he restores everything you have lost to that demon. Anakurudishia double. Si ni sawa? Sometimes, there's a lady I spoke to, she's in UK. It is a true and real story. Akaniambia, Vennie, blah, blah, blah. Tukaongea nikamsaidia. She was really tormented. Hata than me. Me, I meet people ambao hawana kitu nimefanyika.
They are worse.
They are worse. After we spoke for some time, this lady sent me almost 950,000. 950.
A lady from Japan, she called me. "Vennie, I want to speak with your son." Kwa nini? Nataka video call na huyu mtoto. Nikampea, akamza, "Kijana, unaenda shule na vitabu ngapi za shule?" Akamwambia 12. Akipatia mam simu. "Vennie, I want to buy books for that boy. Ni pesa ngapi?" 10,000. She sent me that money. School fees ya mtoto wangu vile nalipwa, I don't know. Each and every morning naambia God, save me from myself. Ni kwa maana nimeamka tu asubuhi and I was like, God, yani nikitaka hii at any time naweza pata. Achana na hiyo Kamiti. Hakuna kitu ina satisfy my heart ambapo mtu ninamsaidia alikuwa na masturbation and then they are set free. Aki nasikia kubarikiwa zaidi. Ni kwa maana if I can make someone aseme kama Vennie alikombolewa, mi tu naweza kombolewa.
Naweza nikakomboleka pia.
It means that God umenifanya kukua hope kwa watu.
Oh yes.
Si ni sawa?
Yeah.
Maandiko inasema in the book of Luke 15, just one soul to say, "God, I am sorry," kutakuwa na shangwe mbinguni kuliko wale 99 hawahitaji.
Ya ajabu.
So wakati naposhika mtu hivi na naambia, for you to be delivered, number one, you whether like it or not, you must make a decision to give your life back to Christ. Number two, after deliverance, you have to make a decision to honor God with everything you have.
Oh yes.
Now I'm advocating sexual purity. You have to cut everything ambayo inakaa ni kama inakaa hiyo, unaachana nayo and then you live maisha ya utakatifu. And we cannot, not unless we have the Holy Spirit of God.
Oh yes, oh yes.
So every morning I will wake up and, Holy Spirit, kindly be in me. Be in me. Mi sitaki kuwa Vennie. Sitaki, aki Mungu sitaki. I just want to, yes, I want to be like you, Jesus.
Nielekeze.
You're the Prince of Purity. I want to be under you, Jesus, because it really pays.
Oh yes. Oh yes.
Masturbation, number one, masturbation, it is the enemy of your destiny and your success. That is the greatest enemy you have. So kama you are a masturbator, jua kwa kana kwamba there is no life there. In fact, it is destroying you. Number two, when you are a masturbator, you welcome a door for failure, bad luck, poverty, any kind of enye unapitia size, because I know unapitia because you are a masturbator. So for you to have a great destiny, you better make a decision and say, I want to see what will happen if I don't have sex with a Satan. Because the moment you have masturbation, you are sleeping with a demon. Wale wengine ambao wanasema I'm encountering sex in the dream, the only way out it is to go back to Christ and then you repent your sins. Mara mingi watu ambao nimekuwa na wao, especially ladies, anyone who has ever aborted, you open a very big door for that demon to come into your life, to torment your life. Shetani ni adui wa mwanadamu ambaye amesema mimi nimeokoka. So unapoangalia katika maisha yako unasema ile ndoa yangu haikuwa mbaya, but I don't know what ilifanya nitoke katika hii ndoa. It is not you. Ni kwa maana shetani alikuwa kwenye kazi, alikutoa ili ukishatoka hapa nje akukanyage vizuri. Wakati shetani kazi yake ni kukutoa pahali ambapo kuna Mungu, ni kwa maana marriage is for destiny, it is the idea of God. So anakutoa hapo, anakuweka hapa nje, sasa anakukanyaga vizuri. So kabla kuja kurealize what is happening, maybe hata umeshashikwa na ugonjwa. Number two, a lot has happened. Watoto wako wamekosa baba. So run back to Jesus.
Oh yes.
Kimbia kabisa. Amesema mimi sitakuzuilia nje, nitakupokea.
Oh yes.
So the moment you go to Jesus Christ, anakusamea dhambi. He will not condemn you, he will not screenshot, he will not do anything but to have mercy on you. Na akikunyosha kidole hivi, maisha yako inabadilika.
Oh yes.
Na ukishabadilika na kisha kusamea dhambi, nawe usitende dhambi tena. There is joy in purity.
Aha.
There is joy kukaa kwa Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu.
Aha.
Ulikuwa mtumwa wa shetani, jigeuze na ukuwe mtumwa wa Yesu Kristo.
Oh yes.
Ni kwa maana unajijua, just go back into repentance. Tubu dhambi zako.
Oh yes.
Unaweza kaa katika utumwa. Mimi nasemanga proudly, ni dhambi ilinifanya niteseke.
Oh yes.
Ni dhambi. So unapojua wewe ni mwenye dhambi na unakubali mimi ni mwenye dhambi and you run back to Jesus, have mercy on me. God, forgive me.
Have mercy on me. Yes.
Amesema my mercies endures forever.
Oh yes.
My loving kindness endures forever. Akasema I will not keep my anger forever. Sitaweka hasira yangu milele. So when you go to Jesus and you just, God, I am here. There's no deliverance without proper and genuine repentance. So you have to repent your sins.
Yeah.
You have to repent on a serious note.
Yeah.
Urepent kabisa. Kama kuna mapepo ziko katika maisha yako, because there is a food wanakula.
Oh yes.
Kuna laana, kuna mbegu uliopanda. Masturbation is like a seed planted, unaona? So inakuja, kuna pali inakulanga. If imetolewa ni kama mende. Mende ikikaa kwa nyumba hata dawa gani haiwezi toka, not unless you clean that house. Sawa? So unapotakasa maisha yako, there is no demon inaweza access your life.
Glory to the Lamb of God.
There's no demon.
Are you on social media? Because I believe so many people will really want to reach to you. Like, unaweza fikika kwa njia gani?
Yes.
Because, yeah, please.
How?
Niko kwa social media, Vennie Katoti. Yeah, na most of the time natumia WhatsApp because watu ambao wako
Sasa hiyo WhatsApp utafikiwa aje?
I have a number ya WhatsApp.
Si unaweza ukaipeana? Are you free to share?
Yes, sure. Yeah.
Kindly do so. Yes.
I am a teacher and I guide and I coach. Ndakufunza you are supposed to do this, this and this. So my WhatsApp number ni 0792 208 706.
07 92 208 706.
0792 208 706. Yes.
So someone can reach out to you and you are able to talk to them and also to guide them as they pray and seek the Lord seriously, because if you joke around with the devil, he will crush you like nobody's business.
Yeah. Yeah. You need to pray. Yes, now you must be ready to give your life to Christ.
Oh yes.
Hakuna njia nyingine, tusibishane. Lazima ukuwe tayari kuokoka. Upende usipende, because nitakudanganya tu. Nitakupea painkiller uende, utasuffer.
Yeah. Yeah.
But ukiamua kuokoka, yani ukiamua tu, yani naweza sema, sijui nipewe tarumbeta nitangaze ulimwengu. Kuokoka ni msaada.
Hii ndio dawa kamili.
Kuokoka ndio dawa. Yani you just, okoka tu.
Okay.
There is hope there.
Thank you.
Na kuna kawimbo kanasemanga, "You have done me well, you have done me well." Yani Yesu mimi amenitendea wema. So when you see me, see Jesus.
Oh yes. See Jesus.
Natamani sana kukuwa na maisha yangu. I am a happy girl.
Yes.
I am ever happy. Niko na hope na zaidi ya yote nimesamehewa dhambi.
Amen.
Thank you.
Vennie Katoti kutoka Machakos, my God. Hey! Huu mwaka huu Mungu anafanya maajabu kwa sababu yeye ni Mungu. Na ninaamini ya kwamba umeweza kufuatilia. Face the reality now. Wacha kukimbia kimbia and burying your head, tulikuwa tunasema in the sun like an ostrich. Lakini uzuri ni based on that testimony right here. Kitu kimoja ambacho naweza nikamalizia kukuambia ni kwamba there is hope. Kuna matumaini katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai juu mbinguni. Kamiti is my name.